Okay, kama kawaida nipo nazunguka kama kawaida yangu kwenye viunga vya NIT na nimekutana na dada zangu wawili hapa wamehitimu leo na nitapiga nao story au vipi eh? Unaitwa nani dada?
Kabula Daniel Welelo.
Kabla?
Kabula Daniel Welelo.
Kabula. Wow, jina zuri eh? Unaitwa nani dada?
Nadia Zungu.
Nadia Zungu.
Ndio.
Umemaliza kozi gani?
Procurement.
Procurement.
Bachelor degree in Logistics and Procurement.
Oh, na umemaliza kozi gani?
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Bachelor
Degree in Procurement and Logistic Management.
Logistic Management au vipi? Naomba niulize kitu kimoja labda. Maisha ya NIT yako vipi?
Mazuri.
Mazuri.
Kwa mtu yote yule anapenda kusoma, maisha ya chuo ni mazuri kama mtu unakuja chuo kwa ajili ya kusoma. Kama mambo mengine unafanya lakini aim yako kubwa inakuwa ni kusoma. Kwa maisha ni mazuri.
Sasa. Maisha umeonaje kipindi uko NIT? Kwa miaka mingapi labda umesoma? Maisha umeonaje?
Miaka 3.
Miaka 3.
Ndio. Maisha ni mazuri. Inategemea na wewe umeenda na nia gani chuo. Sababu hauwezi kusema maisha ya chuo ni magumu wakati wewe mwenyewe umeenda kula bata chuo. Wakati chuo umeenda ni sehemu ya kusoma, sio sehemu ya kufanya starehe. Kwa hiyo inategemea na wewe umeweka perception gani katika akili yako kwamba I'm going to school, kwamba nikasome au nikale bata. Though watu wengi wanasema kwamba oh, chuo bata, chuo bata, hakuna kitu kinachoitwa bata chuo. Unachokifuata ni elimu, fanya elimu, full stop.
Changamoto zipi ambazo zipo NIT? Changamoto ambazo unaziona katika masomo yenu hapa NIT, kuna changamoto gani?
Changamoto ya kwanza nahisi venue za madarasa kwa ajili ya kusoma, kwamba tupo wanafunzi wengi alafu madarasa ni machache. Hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto ya pili ni kuhusu library kwa upande wangu. Tuna library lakini sio kwamba inamtosheleza kila mwanafunzi kwamba kuingia mule kwenda kusoma. Internet ya kule ipo chini, mtu anaweza kwamba unataka kufanya labda kazi, unaamua kwenda library ukasome, udownload vitu na vitu kama hivyo. Kwa library ni finyu, sio kama library za vyuo vingine, kwamba kwa mfano kama tukiangalia UD, library yao ni kubwa. Ukienda St. Augustine, bonge la library, lakini hapa library ni ndogo, yani it's like a small room kwa ajili ya watu wachache kuingia.
Au vipi eh?
Yeah, hivyo.
Okay. Wewe umeona changamoto ipi ambayo umekutana nayo hapa NIT na ilikusumbua kwa upande mmoja au mwingine?
Kama mwenzangu alivyosema, masuala ya venue and then lingine kubadilishwa kwa ghafla ratiba, yani kwamba mnaweza ngamba sasa hivi ni kipindi hiki, mara ghafla oh, ni kipindi kingine, yani inakuwa kidogo inachanganya wanafunzi. Mwisho wa siku inapelekea madoja wanakuwa wengi, kwamba yani ile ratiba ya kubadilishwa kwa muda mfupi inasumbua sana wanafunzi.
Au vipi?
Ndio.
Wote kwa pamoja naomba tuseme jasho ya Uni Online TV. Jasho ya Uni Online TV au vipi eh?
Jasho la Uni Online TV.
Jasho ya Uni Online TV.
Jasho la Uni Online TV.
Au vipi? Asante sana kwa time yenu.